One SK News.
Ya majukumu yangu kama mkuu wa wilaya kutembelea na kuhakikisha huduma zinasogezwa karibu na wananchi ili kutekeleza dhana nzima ya Mheshimiwa Rais na ilani ya chama chetu cha Mapinduzi kwamba wananchi wanasogezewa huduma. Hospitali hii inahudumia mikoa zaidi ya 7, population zaidi ya milioni 10. Hivyo si kazi ndogo. Kwa lazima tuje tuone nini kinaendelea, maboresho yanayoendelea kwa sasa na uwekezaji mkubwa uliofanywa na Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya afya. Sasa tumekuja kujiridhisha mkoani Mbeya kile ambacho kimeelezwa na utekelezaji wake. Kwa kifupi, tuanze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais. Maboresho yanayoendelea kwenye hospitali hii na yaliyofanyika mpaka sasa ni makubwa na ya kuridhisha. Dhana yake ya kusogeza huduma za wananchi karibu, hususan huduma ya afya, ni za vitendo na zinaonekana kwa macho. Hivyo ukubwa wa hospitali hii, vifaa vilivyopo na vinavyoendelea kuwekwa, ni dhahiri mikoa hii 7 ya Nyanda za Juu Kusini itahudumiwa kwa haraka, kwa weledi, maana pana huduma za mabingwa na mabingwa bobezi wa huduma za kiafya. Wote wanapatikana hapa, vifaa vipo na ni vichache tu ambavyo ufungaji unamalizikiwa, lakini vingi vipo na huduma zinaendelea. Kuhudumia wananchi 1200 kwa siku sio kazi ndogo. Hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia tunaishukuru management ya hospitali hii. Hii ni kwa moyo wao mkunjufu na uzalendo wao kwa kuweza kutoa huduma kwa wagonjwa 1200 kwa siku katika maeneo yote ya afya katika mwili wa binadamu. Hivyo wanafanya kazi kubwa, tunawategemea na tumejionea wenyewe maendeleo yanavyokwenda, lakini pamoja na upungufu wa watumishi walionao, lakini bado wamejituma na wananchi wanaridhika na huduma wanayoipata. Hivyo tuwapongeze sana na tuwatake pale panapohitaji kuongeza juhudi waongeze. Pale ambapo sisi kama serikali tunahitaji kutia nguvu, ndio tumekuja kujionea na kuchukua hatua stahiki. Kwa wakazi wa Mbeya na mikoa hii 7 ya Nyanda za Juu Kusini, hii ni fursa yao ya kipekee hasa kwa wanawake ambao wametimiza miaka 40 na kuendelea kutumia fursa hii ya kipekee ya uwepo wa hospitali hii na huduma hii katika hospitali hii ya rufaa ya kanda kuja kufanya uchunguzi wa awali kwa ajili ya tatizo la saratani ya matiti. Vifaa vipyo, lakini mwitikio kutoka kwa kina mama ni mdogo. So nitoe rai na niwaombe kina mama na viongozi wetu katika ngazi ya kata na wilaya, tuhimize kina mama waje wapate huduma hii hapa katika hospitali hii ya kanda, hospitali hii ya rufaa ya kanda kwa ajili ya uchunguzi wa awali wa tatizo la saratani ya matiti. Tunafahamu kwamba mpaka ugundulike na dalili za ugonjwa huo, basi saratani hiyo itakuwa imefika mbali na matokeo yake katika kuiponya inaweza ikachukua muda mrefu au isiponyeke. Lakini ukiwahi kufanya uchunguzi na ikagundulika una dalili hizo, basi ni chances za kupona kabisa ni kubwa. Hivyo ni kuwaomba kina mama wote waliotimiza umri wa miaka 40 katika wilaya hii ya Mbeya pamoja na mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini kuitikia wito huu na kutumia fursa hii iliyotolewa na serikali hii ya awamu ya 6 chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Saratani ziko nyingi, lakini kuna saratani ambazo zimekuwa vinara katika kusababisha mateso na vifo kwa wananchi. Saratani ya kwanza ni saratani ya shingo ya kizazi ambayo yenyewe ndio inasababisha idadi kubwa sana ya saratani katika nchi hii na hasa katika mikoa ya nyanda hizi za juu kusini. Lakini saratani nyingine ni saratani ya matiti. Bahati mbaya sana hizi ni saratani ambazo zinawahusu wanawake. Hatusemi kwamba wanaume hawapati saratani, zipo na saratani kwa wanaume, lakini hizi ni saratani zinazoongoza na ni saratani ambazo zina waaffect zaidi wanawake. Lakini kwa bahati nzuri hizi ni saratani ambazo zina uchunguzi wa awali, ambapo mwanamke akija akafanyiwa uchunguzi wa awali kwenye shingo yake ya kizazi au uchunguzi wa awali kwenye matiti yake, anaweza kugundulika akiwa na viashiria kabla haijawa kansa na akatibiwa hapa hapa Mbeya bila kuhitaji kwenda sehemu nyingine yoyote, na kwa matibabu rahisi kabisa, na akaponya maisha yake, akaendelea kuzalisha mali na akaendelea kuwatunza familia yake. Mashine tunayo, Tunazo za saratani zote mbili kuchunguza, wataalamu tunao, vifaa tunavyo na tiba ipo, lakini watu ndio hawajitokezi kwa kiwango ambacho tunakitarajia. Kwa hiyo ni wito wetu kwamba akina mama waliotimiza miaka 40, kwa saratani ya shingo ya kizazi, mama yeyote aliyetimiza umri wa miaka 35 anatakiwa kuwa anafanya uchunguzi kila mwaka bila kuona dalili yoyote. Kwa saratani ya matiti, mama yeyote aliyetimiza umri wa miaka 40 aje afanye uchunguzi wa awali kila mwaka, asisubiri kuona dalili yoyote.
One SK News.